Nikamuuliza unampigia nini? Akasema kwamba nampigia kwa sababu anaongea na simu mbele yangu ya mwanaume. Binti nikamuuliza akasema ni kweli, kwa sababu aliponiacha mimi nilikuwa ilibidi nipate mwenzangu.
Kwa hiyo ieleweki walizozana vitu gani, ndio matokeo yake.
Maisha ya wanandoa wengi kwa miaka ya sasa yamekuwa bongo movie au waweza kusema ni kama chumba cha mtihani. Maana matokeo yakiwa mabaya lazima ukimbie shule, ama la sivyo ukaze buti. Matukio mengi ya kusikitisha yanatokea na yanaendelea kutokea huku yakiwacha wengi midomo wazi, na sababu kubwa ni mapenzi. Ndio maana Waswahili wanasema kupendana walipendana babu na bibi. Siku hizi umekuwa mchezo wa kuigiza. Mkazi wa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, Anastazia Maganga ameuawa kinyama kwa kile kinachotajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Anayetuhumiwa kufanya kitendo hicho hakufahamika jina lake mara moja. Baada ya kudaiwa kufanya mauaji ya mchumba wake huyo, naye alijikata na kitu chenye ncha kali kooni na hivyo kukimbizwa hospitalini kwa matibabu huku akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, ambapo baadaye naye alifariki dunia. Tukio hilo la kusikitisha limetokea Jumatatu, ambapo imedaiwa kuwa Anastazia na mtu wake walikuwa na mzozo mkali usiku wa manane, kwa kila mmoja akimtuhumu mwenzake kuwa si mwaminifu kwenye mahusiano yao. Global TV tulifanikiwa kufanya mahojiano na mama mwenye nyumba aliyokuwa amepanga Anastazia aitwaye Ndisha Mfaume.
Kwamba mwanaume nikamuuliza unampigia nini? Akasema kwamba nampigia kwa sababu anaongea na simu mbele yangu ya mwanaume. Binti nikamuuliza akasema ni kweli, kwa sababu aliponiacha mimi nilikuwa ilibidi nipate mwenzangu. Kwa hiyo nilipomwagizia kumwacha yuko kwa ghafla hivi haraka haraka nilishindwa. Kwa hiyo nilinipigia mwanaume simu. Umeona, nikamwambia sawa. Kwa hiyo huyu binti yangu ambaye aliuawa leo, nikamwambia hivi, naomba ukalale na mwanangu huku, alafu wewe wa kiume lala humo humo ndani. Haya mambo tutaongea kesho asubuhi. Umeona? Binti alichoniuliza, binti alichojibu kwamba akasema mimi huyu mwanaume simtaki tena. Ndio alichojibu tu mara ya mwisho, simtaki tena. Nikamwambia hiyo haina shida, mambo yote yataisha asubuhi. Sawa, binti akalala na binti yangu ndani, mwanaume tukamlaza kwake kule kule. Amelala. Mimi kuna kucha asubuhi naamka huku naendelea na shughuli zangu, lakini kabidi niende nikajue taratibu za mule ndani amelalaje. Amelalaje yule kijana kwanza peke yake kule. Kumuuliza mwanangu anasema binti ameamka ameenda kujiandaa kule wapi kwenda kazini. Mimi nimeenda chumbani kwake kule, nikamkuta yule kijana na, nikamuuliza mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri mama, na hapa sasa hivi najiandaa kwenda kazini. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikafanyaje? Nikamwambia haina shida. Mimi nikarudi zangu wapi? Ndani mwangu.
Baada ya kusikia malumbano, ulipita muda mfupi wa ukimya ambao uliwatia wasiwasi na mashaka, na hivyo kwenda kugonga mlango waliobisha hodi, lakini hawakufunguliwa. Baada ya muda kidogo, walianza kuona michirizi ya damu kwenye sakafu ikitokea ndani ya chumba cha Anastazia.
Tukio hilo ambalo kusema kwamba mauaji kweli yametokea, mimi niko wapi? Niko huku. Nasikia pum pum, watu wamejaa tena kule. Kukimbia na mimi nakimbilia kule. Nimekuta mwanaume ndio nilomuona kwamba kajichoma kisu kwenye shingo. Umeona? Alivyojichoma mwanaume kisu kwenye shingo, nikawa sina jinsi tena, mimi nikawachia huko, mimi nikawa nimerudi huku, tumbo lote limenibana. Kwa hiyo sikuelewa chochote kinachoendelea mpaka tumeanza kuulizana kwamba mtoto wa kike yuko wapi. Tukaanza kumwangalia, nikamwambia wenzangu wapangaji humo ndani, nendeni mkaangalie mpaka chini ya uvungu, labda anaweza akajificha chini ya uvungu. Hayupo. Kumbe watu kuja kuingia chumbani mule, mkuja kumkuta yuko mule mule ndani, kashamuua yeye wa kwanza kumuua. Alafu wa pili ni yeye mwenyewe kajichoma kisu, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu kama ukishatenda kosa, yani ni kazi kukuadhibu.
Na hili ndilo eneo lilikofanyika tukio hilo, huku majirani wakibaki na sintofahamu. Walipovunja mlango, walichokishuhudia kwa macho yao ni mauaji, huku mwanaume akiwa chini akivuja damu nyingi baada ya kujijeruhi kwa kitu chenye ncha kali. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala, kamishna msaidizi ACP Zuberi Chembera amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Baadaye mwanamke baada ya kutengana ndio akakimbilia Dar es Salaam kwa dadake. Kwa hiyo yule akaja akamfuata huyo.
Kwa hiyo inaonekana walisharudisha mahusiano, lakini bado walikuwa hawajaelewana. Nadhani bado mizozo ilikuwa bado ipo. Kwa hiyo ieleweki walizozana vitu gani, ndio matokeo yake akachukua hatua hiyo. Lakini huyo bwana sio mkazi wa Dar es Salaam, alikuja kutoka nadhani kati ya Urambo au somewhere ya Shinyanga, sijui vizuri ni eneo gani, lakini alikuja kutoka nje.
Global TV inawaasa watu kudumisha upendo baina yao na si kuendeleza chuki, kwani hasira hasara, na maamuzi yanayofanyika huku mtu akiwa na hasira lazima atajutia, na majuto ni mjukuu. Waandishi wa stori hii ni Neema Adrian na Richard Bukosi. Mimi naitwa Salma Hamim. Imedhaminiwa na GNM Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa usalama wa mzigo wako tumia GNM Cargo. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo inayojaza kontena futi 20 kwa 40 pamoja na mizigo. Pia wanaandaa nyaraka muhimu kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo anapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.